Samahani, njoo mara moja. Mbona unaniogopa? Kwa jina naitwa Shufaa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mi naitwa Khalist.
Khalist.
Yeah.
Oh, mzuri.
Mm?
Mzuri.
Kweli?
Nilikuwa naomba nipe dakika moja niongee na wewe.
Mm?
Unaogopa nini sasa?
Naogopa mwenzio.
Unaogopa nini? Sogea basi dakika moja.
Mm. Mi naogopa.
Njoo. Njoo bwana.
Usinishike, mi naogopa.
Unaogopa nini?
Wewe nyi wanawake mnatumiza.
Njoo. Naumiza nini?
Mm.
Sogea hapo.
Sikiliza nikwambie.
Khalist.
Naam.
Mbona unaogopa? Ni kama sio mtoto wa kiume vile. Khalist.
Wewe bwana.
Mzuri. Hivi unajua kama wewe mzuri?
Mamangu aliniambia.
Mzuri. Usiogope, kila unachotaka kwangu mimi nakupatia.
Kweli?
Ile unachotaka chochote nitakupatia.
Ngoja kwanza, kwani unaishi wapi?
Nyumba. Mimi naishi baharini.
Mm. Baharini? Baharini? Ah, bichi. Itakuwa bichi.
Baharini unapajua?
Mi nishai kwenda bichi.
Unataka upajue?
Bichi nishai kwenda, napajua.
Kwa kila unachotaka. Mimi sasa naishi baharini lakini nina mali na kila kitu. Kila unachotaka nitakupa.
Wewe bana unaniongopea.
Hamna bwana nini.
Wewe unaniongopea.
Usiogope. Mbona unakuwa kama si mtoto wa kiume?
Sasa mbona wewe kama unaishi baharini, mbona umekaa hapa pa ajabu ajabu?
Hapa nilikuwa ninasubiri mtu.
Mm. Mm. Sasa nisubiri.
Nisubiri. Khalist, sogea basi nikukumbatie.
Mm.
Nisogea.
Mimi naogopa bwana.
Unaogopa? Hamna bwana.
Ngoja kwanza nione kama kuna watu.
Unamwogopa nani? Njoo hapa.
Ah. Yeah. Mambo yashaanza. Si zenyewe hizi. Hivi hivi. Wewe, kwa hiyo huyo mbaba ikawaje?
Yaani nakwambia mume wangu tumemfilisi. Alafu mbaya zaidi, yaani tukachukua kila kitu nyumbani kwake.
Wewe.
We, sisi hatunaga shida.
Ah, vikoba vyenu mimi siingii.
Uingii kwa sababu gani?
Ah, kama mnafilisi msije mkafanya baadaye mimi nikauza figo au miwani yangu. Hii nimenunua milioni 1.
We mume wangu siniambie. Kwa mimi nikiwa nadaiwa sinje kuchukua?
Sema. Ah, sema sasa hapo tuache. Alafu mke wangu amenikumbusha kitu.
Ehe, mume wangu niambie. Kitu gani tena hicho?
Ila ni ndotoni.
Ndiyo ndotoni niambie.
Unakumbuka jana nilivyoenda kulala kule nyuma kule nyuma kule kwenye kiwalaza nimechukua mto wangu huu.
Ehe. Ehe, ukafanyaje? Ndiyo.
Ukiniona umeona mto wangu.
Ndiyo.
Nimeenda kule nimelala.
Ehe.
Nilipolala mke wangu si nikaanza kuota.
Umeota nini tena?
Ngoja nikumbuke. Nimeota.
Mhm.
Nimeota leo nilikuwa naenda kule. Nilikuwa naenda zangu studio.
Mhm.
Nikawa nimepita ile chocho ukiwa hapa kwa kina Elistam, ukitoka hapo nashuka kwa kina Aideni, ndo studio ya Kebeni iko hapa.
Mm. Mm.
Kabla sijafika sasa pale, nikashtukia nimekutana na mwanamke.
Mhm. Mwanamke. Mhm. Mhm, ikawaje?
Lakini si ndotoni.
Ndiyo ndotoni, he, ikawaje?
Yule mwanamke akaniita.
Mhm.
We kaka, njoo. Samani nakuomba mara moja. Nikasema zali la mentali.
Mhm.
Si unajua au mke wangu wewe hutaki tufanikiwe.
Ufanikiwe kwa mwanamke mwenzangu.
Wewe si mzuri. Wewe na angenifanikisha angekupeleka Uturuki wakakutengeneza, si unajua wakakujaza jaza nywele nini. Sema tu mimi ninachokupenda una shingo kama twiga.
We, siniambie.
Haya, tunaendelea na story.
Mhm.
Aliponiita yule mwanamke akaniambia, wewe mambo poa, unaitwa nani?
Mm.
Nikamwambia mimi naitwa Khalist, lakini nimeoa.
Mhm.
Sitaki unishobokee. Si unajua mimi wananishobokeaga mademu kwa mimi handsome boy.
Siwe msamu mume wangu ndio maana.
Kama unajua, hebu niangalie. Nishike na.
Kishavu chako hatari.
Wewe. Kwa alivyoniambia hivyo nikamwambia, jamani dada, mimi nimeoa. Tena bado hatujamuoa, ndo ndoa inakaribia karibia, ni mchumba wangu. Akaniambiaje, jamani mimi kaka nimekupenda. Nikamwambia wewe mke wako akisikia Mke wangu alipita na lile bomu la USA. Mke wangu nakujua hivi lile bomu ulipeleka wapi?
Nilimhifadhia babu.
Babu, ndio maana uko wenu mkali wewe. Mke wangu akaniambiaje? Basi mimi nakupenda, sijui nini nini, samahani hata kama unipendi, naomba unibusu. Nikamwambia kubusu hapo mke wangu hata sikumbusu, si mimi mwaminifu.
Ukambusu. Kumbe.
Sikumbusu. Nikamwambia hamna, mimi naogopa, mimi nimeoa, mke wangu anaweza akaja hapa akanipiga.
Ukamwambia unaogopa.
Akaniambia haya basi nikumbatie.
Ukamkumbatia.
Ndo hapo sasa nasema si ndotoni.
We, mapenzi ya ndotoni hatari, najua mimi wangu, najua. Kwa hiyo ukamkumbatia.
Sasa sijakupa tukio. Ile tu amekuja yeye akanilazimisha. Si unajua mimi sio mzoefu.
Kakulazimisha ukakubali. Ah, mume wangu.
Sijakubali sasa. Alivyonilazimisha. Ile anakuja tu, hii kanishika hivi. Ile nimefumba macho akapotea.
Kapotea. Kwa hiyo ikawaje tena?
Nikashtuka, nilikuwa naota kumbe.
Ndoto.
Nimeamka hivi mke wangu, sasa tukio sasa linalonishangaza. Ile tu nimeshtuka nimeangalia nikajua labda majirani, nakuja kuangalia hivi hela ipo hapa.
Hela. We mume wangu.
Na sasa hivi ninayo 20,000.
We.
Nikasema ngoja kwanza sasa utaona tu, usiwe na haraka.
Hebu tuone.
Nikasema mke wangu katoka vikoba au
Ndio nakupendaga hapo tu mume wangu.
hujaweka kweli hizi wewe?
Sijaweka mume wangu.
Hujaweka kweli wewe?
Sijaweka, kwani una asasi gani? Toa tuone.
Au yule shoga yako maka anatakaga yule?
Sijui.
Hizi hapa. Hujaweka kweli wewe hizi, una uhakika?
Sijaweka mume wangu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kaweka nani?
Sijui.
Itakuwa huyu Muha. Muha na vyombo vyake itakuwa kadondosha. Ila zilikuwa sasa zimewekwa vizuri. So wewe kweli mke wangu unanisurprise.
Sijaweka mume wangu.
Sasa kaweka nani?
Nimeweka mimi.
Mke wangu ni yeye.
Nani?
Ni yeye.
Kafanyeje?
Ule wa ndotoni.
Ulomkumbatia kapotea?
Shika hela zako.
Sasa mbona niache peke yangu?
Wewe tuondoke, hatari.